Bwana, kwa nini watu wanaendelea kuwashambulia marapa wakongwe wa Marekani kama Eminem na Lil Wayne wakitarajia kazi kama zile zile walizofanya wakiwa kwenye kilele cha mafanikio yao? Kanye West alizungumzia hili kwa hasira kwenye mahojiano ya kipekee na hakusita kusema mambo mazito. Nikianukuu maneno ya Kanye, alisema hivi: "Siwezi kuwa na huzuni kwa sababu Eminem, Lil Wayne au Dr. Dre hawatoi mziki mpya au kutawala chati kama zamani. Hawa ni magwiji waliothibitisha uwezo wao kwa zaidi ya miaka 15. Wao si mashine, ni binadamu. Baada ya muda, nguvu na malengo yao hubadilika na wanajua mipaka yao sasa, manake wanahifadhi ubunifu wao na afya yao. Mashabiki wanapaswa kushukuru kwamba bado wapo kwenye game. Kumbuka baadhi ya wasanii wa kizazi chao tayari wamestaafu au kuhamia kwenye miradi ya kawaida, lakini hawa magwiji bado wanaendelea kuleta ushawishi na msukumo kwenye viwango vya juu kabisa. Tunapaswa kuwaheshimu na kuwapa nafasi, kwa sababu muda si mrefu tutakosa mchango wao kwenye utamaduni huu. Lakini je, unadhani mashabiki wa sasa wanakosa shukrani kwa magwiji wa muziki au ni matarajio tu ya kawaida katika game ya muziki? Niachie kwenye comment section. Bwana, huyu hapa mmoja wa wanamuziki wakubwa sana duniani, namzungumzia msanii wa Marekani Jason Derulo. Amewashangaza wengi baada ya kufichua kuwa alitengeneza dola milioni 30 kwa mwaka mmoja tu. Wengi wanamfahamu kwa nyimbo zake maarufu na hatua zake za dansi zilizovuma mtandaoni, lakini mafanikio yake hayaishi kwenye mziki tu. Njia moja kubwa anayoingiza pesa ni kupitia biashara yake ya car wash. Msanii Jason Derulo anamiliki vituo 65 vya kuosha magari kote duniani, na alianzisha biashara hii wakati wa janga la corona, na tangu wakati huo imekuwa ikimletea kipato kikubwa sana. Jason Derulo sasa ni mmoja wa wanamuziki matajiri zaidi duniani, si kwa sababu ya muziki pekee, bali pia kutokana na biashara yake ya car wash. Lakini je, unadhani wasanii wa Afrika wanapaswa kuiga mfano wa Jason Derulo kuwekeza nje ya muziki? Niachie kwenye comment section. Bwana, hili ni funzo la maisha na pia hadithi ya mapenzi ambayo msanii wa kike wa Marekani Ice Spice amewahi kusimulia. Ice Spice alikiri kuwa alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa Justin Bieber na hakuweza kuficha hisia zake tena, na alichokisema kitakuacha mdomo wazi. Nikianukuu maneno ya Ice Spice, alisema hivi: "Nilipokuwa mdogo nilikuwa na crush kubwa kwa Justin Bieber. Nilimpenda sana, tena sana. Nilikuwa nikiota kuolewa na yeye. Chumba changu chote kilikuwa kimejaa picha zake, hata mto wangu ulikuwa na uso wake. Mara nyingi nilikuwa najifikiria nitakapokutana naye siku moja na kumwambia jinsi ninavyohisi. Nilipoanza kuwa maarufu nilikuwa na matumaini ya kumfikia Justin Bieber, lakini nilipokagua mtandao niligundua kuwa tayari ameoa. Ilikuwa kama ndoto yangu imepasuka ghafla." Ndivyo alivyosema msanii huyo. Lakini je, unadhani Ice Spice alipaswa kumweleza Justin Bieber hisia zake hata baada ya kugundua ameoa? Niachie kwenye comment section. Bwana, hili ni somo la maisha. Usiwachukulie poa ma legend, hasa wale ambao ndio wanatengeneza historia. Wakati rap wa Marekani Lil Wayne alipoanza, magwiji wa hip hop kama kina Jay-Z hawakumchukulia kwa uzito. Alikuwa chipkizi wa kawaida tu, kijana mwembamba kutoka New Orleans ambaye hakuna aliyeamini kipaji chake. Alikataliwa na lebo nyingi, lakini Lil Wayne aliendelea kupambana. Kisha Birdman akaona kipaji chake, mara boom, Lil Wayne akatoa albamu yake ya kwanza na kuwanyamazisha wote waliomdharau. Hakuwathibitishia kuwa anaweza tu, bali aligeuka kuwa nguli wa muziki Marekani. Lakini je, ni msanii gani wa hip hop unayemchukulia kama chipukizi sasa ambaye anaweza kuwa nguli wa kesho? Niachie kwenye comment section. Bwana, watu wengi hawajui hili, lakini kama kuna mtu pekee anayefurahia drama kati ya wasanii wa Marekani Offset na Cardi B ni msanii Chris Brown. Subiri hadi usikie sababu yake, itakushangaza kabisa. Manake kila rapa ana maoni yake kuhusu talaka yao, lakini kile Chris Brown alisema kimevunja mtandao. Nikianukuu maneno ya Chris Brown alisema hivi: "Ninafurahia Offset kumwacha Cardi B alipotambua hawezi kumuhimili. Simchukii, nasema tu ukweli. Jamaa alikuwa anajaribu kuchepuka lakini kila mara anakamatwa. Maana ukweli ni kwamba hajui jinsi ya kufanya hivyo. Ni watu kama mimi tu wanaweza kuchepuka na mademu wa mtaani na wasikamatwe." Alafu akaongeza kwa kusema hivi: "Cardi B, songa mbele tufurahie pamoja. Siwezi kujali kama huwezi kupika, we njoo tu." Ndivyo alivyosema msanii huyo. Lakini je, unadhani Chris Brown anapaswa kuhusika kwenye drama ya Offset na Cardi B au anatafuta kiki tu? Niachie kwenye comment section.
Bwana, hawa ndo wasanii saba wa Afrobeat na malipo yao makubwa zaidi kuwahi kutokea. Nafasi ya saba ni msanii Davido, alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye draw ya kombe la dunia la FIFA mwaka 2022. Nafasi ya sita ni Wizkid, naye alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye tamasha la Rolling Loud mwaka 2022. Nafasi ya tano ni Rema, alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye sherehe za Ballon d'Or mwaka 2023. Nafasi ya nne ni msanii Wizkid tena alilipwa dola milioni 1 kuperform kwenye Let's Get Free Festival mwaka 2022. Nafasi ya tatu bado ni msanii Wizkid alilipwa dola milioni 1 tena kuperform kwenye tamasha la Rolling Loud mwaka 2023. Nafasi ya pili ni Burna Boy alilipwa dola milioni 1.1 kuperform kwenye World Creole Music Festival mwaka 2022. Alafu nafasi ya kwanza ni msanii Rema tena ambaye alilipwa dola milioni 3 kuperform kwenye harusi ya mtoto wa tajiri mkubwa zaidi nchini India mwaka 2024. Lakini je, unadhani ni msanii gani wa Afrobeat anayeweza kuvunja rekodi ya Rema ya dola milioni 3? Niachie kwenye comment section. Bwana, hivi ndivyo bosi bora anavyotakiwa kuwa. Habari zinasema kuwa msanii wa Nigeria Asake ameachana na Olamide pamoja na lebo ya muziki ya YBNL baada ya miaka miwili ya mafanikio makubwa kwenye muziki akiwa chini ya lebo hiyo, kitu ambacho hakuweza kupata mahali pengine. Hatimaye Olamide ameongea na huwezi kukosa alichokisema. Nikianukuu maneno ya Olamide alisema hivi: sikuanzisha YBNL kwa sababu nilitaka kupata pesa, nilianzisha kwa sababu nilitaka kuona vijana wengine ambao wanapata changamoto kufanikisha ndoto zao za muziki wakikua na kufanikiwa. Hivyo basi, msanii yoyote aliye chini yangu akitaka kuondoka yuko huru. Asake amecheza sehemu yake na mimi nimecheza sehemu yangu na najivunia sana mafanikio yake. Ndivyo alivyosema msanii huyo. Lakini je, unadhani Asake alifanya uamuzi sahihi kuondoka YBNL au alipaswa kusubiri kidogo? Niachie kwenye comment section.